Mambo vipi wapenzi wa Dunia Leo TV Online? Leo kwenye headline ni kwamba Wema Sepetu amekubali kwamba kuposti matangazo ya waganga na watu mbalimbali, akisema kwamba hiyo ametoa kama backup kwa wananchi, kwa wapenzi wake ambao wanamfuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini pia ametoa kama zawadi kwa watu ambao pia wanapenda kile anachokifanya. Leo hii amezungumza alipokuwa akihudhuria birthday ya Gigy Money ambaye ni rafiki yake. Pia ameonekana kitu cha ajabu zaidi kwamba ameingia ukumbini akiwa na kimbwa kimanunu kile akiwa nacho, akidai kwamba na chenyewe pia kimefanyaje, kimealikwa kwenye sherehe. Ni kitu ambacho kidogo kimeonekana cha ajabu, kwa sababu mbwa kama mbwa kualikwa kwenye sherehe, maana yake naye atakwenda kula keki au anaenda kufanya nini? Ni kitu ambacho hakieleweki. Lakini yote kwa yote ni kwamba ni kuhusiana trend ya kwamba
Madam wao ameweza kufika kipande hichi, amekuja kumsapoti Manunu, ndo kama huyo.
Wema Sepetu kwamba amefuria na hana kitu mpaka imefika kipindi aposti matukio
Madam, habari?
No, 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 mama, don't do that.
ya waganga na nini, na hii
No, no, mama, don't do that.
Mzima?
ilitokea hapa siku
Mzima za kwako.
Hongera kwanza kwa kupendeza.
mbili tatu baada ya kile
Thank you, asante.
Muda mrefu sana tujaonana.
tunasema ICU. ICU ni kipindi fulani ambacho kinarushwa
Naona leo umeamua kuja na Manunu, why?
Amealikwa.
Umealikwa.
Yes, yes.
na kina Maimartha wale, wakasema kwamba Wema Sepetu kafuria kwa sababu anaonekana anaposti matangazo ya waganga nini, na ikaonekana kwamba kwa staili
And Gigi ameniambia, amesisitiza kwamba she has to see Manunu. Kwa it's her birthday, nikaona bora nije naye.
Watu wanakuattack sana kwenye mitandao ya kijamii toka umeanza kuposti matangazo ya ganga na ukuongea chochote.
hiyo, kwa sababu kompetita mkubwa alikuwa ni Zari, wakipambania kwamba wakionekana kwamba ubabe na vitu kama hivyo,
Una lipi leo la kuambia?
I have nothing to say to them.
lakini mwisho wa siku imeonekana kwamba Wema Sepetu sio kitu, sio lolote, kwa sababu yani kufika kipindi cha kuposti waganga na maana yake kwamba hana kitu.
I have nothing to say to them. Yeah. Nilitoa what do you call this? Nilitoa opportunity ya wafanyabiashara wote wa post kwenye page yangu because my page is pretty expensive.
Na Aristotle alikuja live akasema kwamba Wema Sepetu hamfikii Zari hata kidogo, yani kwa chochote kile hawezi kumfikia, kwa sababu Zari iko sehemu nyingine na Wema Sepetu uko na level nyingine kabisa.
Most of the time waga siposti matangazo at all. Kwa hiyo when nilivyoamua, people walikuwa wananiattack, wananiambia kwamba Wema, tukikuomba upost tangazo unatutajia hela nyingi na nini na nini na nini.
Level nyingine akimaanisha kwamba ni level ya chini ya chini kabisa. Wema Sepetu mwenyewe alivyoulizwa na nini akasema ni kweli matangazo ya waganga yanapostiwa na yanapostiwa kwenye page yake kwa sababu page yake ni kubwa, kwa hiyo watu wengi wanafika.
So I was like, okay, fine. For this month nitawapa privilege wafanyabiashara wote.
Kwa hiyo akaona kwamba sio vyema kufanyaje kuacha kuposti matangazo ya waganga kwenye page yake, japokuwa inamshusha kinamna moja ama nyingine, kwa sababu ukiposti matangazo ya waganga kwenye page it means kwamba wewe kama star, superstar nini utaonekana unafanya vitu vya ajabu kwenye jamii.
I don't care who it is, wauza vyombo, wauza nini, wauza sijui vitu gani, whatever they can, like, come. It's only going to be 1 month na itakuwa ni offer. It's going to be kama vile ni ku give back, you know? Lakini like anything Wema does inakuwaga kama vile ni big deal and people are like attacking and mi sijawahi kujali.
Lakini ukiachilia hapo, kuna mmoja kwenye Tabu bana, naye alitia neno akasema ni sio vibaya kuposti matangazo ya waganga kwa sababu yeye ni msanii na ana muda mrefu kwenye sanaa, kwa huwezi jua kwamba ana waganga wangapi.
I never care as long as I live my life and sijawahi kumbugudhi mtu yoyote. Kama mtu hawezi kunifollow, ani unfollow. Sijam force mtu kunifollow page yangu and siwezi kumforce mtu pia anifuatilie vitu vyangu if they don't like it, kwa sababu mi sijawahi kumfuatilia.
Je, huenda akawa anawashukuru waganga wake, au huenda ikawa kwamba waganga ambao anawaposti huenda ikawa kwamba ndo waganga ambao yeye anawakubali kwa sababu alimsaidia mpaka hapo alipofika na nini, kwa akaona sio poa, sio mbaya zaidi kwa support na wenyewe kwamba kuwapa shavu watu waganga wake ambao walimfikisha hapo. Lakini kinamna moja ama nyingine ni kwamba kwa yeye hayo ni mawazo ya Tabu, akisema kwamba hata yeye mwenyewe pia ana waganga wake, kwa kuna siku ipo siku na atafanyaje, atawaposti kwa ajili ya kuonesha kwamba jinsi gani anawakubali waganga wake katika kazi. Hiyo ni wasanii wanasemekana kwamba ni watu wakubwa sana wanakwenda kwa waganga sana. Kwa hiyo Wema Sepetu ameamua kuja tu hadharani nini kuweka wazi kwamba waganga kweli anafanyaje, anawasapoti vibaya mno. Na pia matangazo yake mengi sana anaweka kwenye peji yake ikiwa kama sehemu ya backup na kuwasaidia ili kusudi wafike mbali na wapige matangazo yao nini bila gharama kubwa sana, kwa sababu walilalamika kwamba wanasema kwa nini matangazo yao wakipostiwa kwa Wema anakuwa bei kubwa sana, kwa nini wasipunguziwe nini? Kwa Wema akaona isiwe kesi, kwa hiyo na post nini kwa muda wa masaa kadhaa then inaondolewa tangazo kwenye peji yake. Lakini hakuishia tu hapo matangazo ya waganga tu peke yake nini, aliposti matangazo ya waganga, akaposti matangazo ya Heineken na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja ya headline ambayo ime trend hivi, lakini tulikuwa tunasubiri majibu ya madam mwenyewe anasemaje, lakini madam amethibitisha kwamba ni kweli anaposti vitu kama hivyo kwenye mtandao wake wa Instagram ikiwa kama sehemu ya ku backup kwa wapenzi wake, kwa washabiki, kitu kama hicho.